Jordan.
Wewe Jordan. Paza sauti, paza sauti, mwite Jordan.
Umefuata nini huku chumbani kwa watu?
Nakuuliza umefuata nini huku chumbani kwa watu, nikuulize wewe. Ndio maana unajifanya oh, kalale kule mke mdogo kwa komisi hii na nini. Kumbe ndio haya mambo unayofanya. Ah, dada wewe. Ah, wewe jamani. Mkubura mkubwa wewe. Sasa ngoja. Ngoja. Wewe si mjanja, ngoja nikuonyeshe kitu. Ona dada. Unajua mambo ni kwa ushahidi kabisa. Sasa lazima zifike. Yule bwana wako Mange, naomba sukari robo. Naenda kumuonyesha kwamba sukari yake imelambwa.
Halo.
Halo. Sasa bibi, mbona kupigia muda mrefu simu yangu upokei jamani? Unajua mimi sipendi eh?
Jamani, si nimepokea simu tayari, mbona unapenda kulalamika lakini?
Haya, halafu kuna kitu nataka nikuulize. Hivi kwa nini unapenda kunichanganya mimi na yule mke mwenzangu?
Mke mwenzako? Wewe nani amekwambia mimi na mahusiano naye?
Unasemaje? Hivi unadhani mimi ni mtoto mdogo? Eh? Yaani mwanamke kutwa nzima ananipa mafumbo. Maneno ya mafumbo jamani, kwani mimi sielewi? Au unatembea naye bana?
Kwa hiyo unataka kumaanisha hata ule ugomvi wa mchana ulikuwa unanihusu mimi?
Ndio, kwa sababu yako. Sio unafikiri tutagombana kwa sababu ya nani? Bana, hebu nisikilize, mimi naomba uje chumbani kwangu.
Somoe. Hivi una akili kweli? Nakujaje chumbani kwako? Na mume wako je?
Kuhusu mume wangu usijali. Sasa hivi sio zamu yangu, zamu ya huyo mke mwenzangu. Na ndo kwanza ameianza jana. Na yuko naye wiki nzima. Kwa hiyo mimi ninavyokuambia juu na uhakika wangu. Mimi nachotaka uje hapa unieleze ukweli mzima, yaani na maswali yangu nataka nikuulize na unijibu inavyotakiwa. Unanielewa?
Sawa. Nakuja.
Aya, nakusubiri. Naacha mlango wazi kabisa na kusubiri uingie, niko macho silali kwa sababu yako.
Jamani, kipenzi changu habibti. Oi, oi, oi. Mangi, naomba sukari robo. Jamani, rasada.
Haki ya Mungu.
Ah, wasisimua nywele mie.
Mume wangu. Sweetheart. Waswahili wanakwambia mkubwa jalala. Alafu mume wangu, raha ya ukiwenza bwana. Kugombana kidogo, maelewano kidogo, ugomvi kidogo, yani kila kitu kinakuwa kina balance kidogo kidogo. Sasa hiki kitu tulichofanya mimi na Somoe leo kiukweli tu sio kizuri. Kwa hiki nitakachokifanya na imani Somoe ataona nimekiri kosa. Mimi nachomba mume wangu, naomba unisamehe kwanza kwa nitakachoongea sweetheart.
Nimeshakusamehe sana kipenzi changu habibti.
Sawa.
Leo ni zamu yangu mimi. Ila naomba leo nenda kwa mke mdogo.
Ah, jamani usinifanyie hivi jamani wewe bwana. Sikia nikwambie kipenzi changu habibti, wacha tumalize wiki yako hizo siku 6, siku 7. Sasa siku ya kwanza bado siku 6. Halafu siku nyingine tena kwa bibi mdogo bwana, haina shida.
Sawa, ila nataka unisikilize kwanza.
Okay, sawa.
Mimi nataka uende mume wangu. Naomba ukampe vitu moto moto, yani ukampe vile unavyonipaga mimi vizidi mara mbili.
Ah, bi mkubwa we.
Kamtengeneze mume wangu, kampe maneno mazuri, yani mchanganye kwa siku ya leo, aione kwake ni siku mpya.
Maneno tu kweli.
Nampa na vitu vyetu.
Ala, vitu vyetu. Sawa, ina shida, mimi nimekuelewa sana kipenzi changu. Nitaenda kumwambia au nitaenda kumpa huyo uhonomola ili mambo yawe mambo, aelewe kwamba bi mkubwa ana shida na wewe. Sawa?
Sawa, na mimi siwezi kuwa na shida naye mume wangu kwa sababu unajua Somoe ana haki ya kufanya hivi kwa sababu huu ndio wakati wake. Lika lake linamruhusu kupitia ya mambo.
Bado mdogo sana.
Ugomvi ugomvi nini, kwa sababu akili yake haijatanuka. Kwa hiyo kama akili yake haijatanuka, sasa na sisi tuende naye vile anavyotaka kuishi. Wewe nenda kambembeleze, yeye si shida yake wewe. Nenda.
Atalipata tu bila shaka. Jamani kipenzi changu. Oh. Mate yako matamu. Basi sawa. Wacha niende basi, au sio?
Haya. Mume wangu.
Nini tena kipenzi changu jamani?
Mume wangu ndio unaondoka hata kunipa ile hongera mke wangu kwa kuniruhusu.
Basi ngoja nikuchape nazo. Sawa? Kwa hiyo sasa kipenzi changu habibti, wacha nikuchape nazo kidogo, eh? Hii ya kwanza hii, asante sana kuniruhusu kwenda kwa bibi mdogo. Halafu sasa hii ya pili hii, asante sana kipenzi changu kujua thamani yangu. Halafu hii ya tatu ya mwisho hii, naenda kukuheshimisha kwa bi mdogo. Mangi, naomba sukari ya robo. Haya kipenzi changu habibti.
Mwah.
Mangi, nipe sukari ya robo. Wanukia. Kipenzi changu habibti. Oi, oi, oi.
Mange, nipe sukari homo. Oi, mmoja fanya nini hapa?
Oh. Mwenzako amesarenda.
Maana umemnyosha, umempiga migumi, kachoka sana kaona
Nisikilize, sitaki matatizo. Hivi kwa unapenda sisi tunavyogombana jamani, eh? Tumetoka kugombana kwa sababu yako. Nenda kamalizia huko zamu. Kwani mimi zamu yangu?
Sasa basi nikwambie, nasema yani vipi? Yaani umemdunda, umemdunda hana nguvu yoyote. Ameogopa mishedede, amechoka. Sasa akasema nenda kwa bi mdogo kwa sababu ana shida na wewe. Akasema hataki lawama na bi mdogo. Eti unadeka.
Ah. Unajua mke wako alifanya mimi sina akili eh? Kwa hiyo kakuleta hapa kama chambo, si ndio? Sasa nenda kamwambie alipolala yeye, mimi ndo nilipoamkia.
Oh. Ah, sasa nisishakwambia kwamba ameshindwa eh? Akasema nenda kwa bi mdogo, na mimi ninavyokuwa nakupenda sana wewe kuliko yeye bi mkubwa, roho yangu kwa watu kuja kwako kulala najisikia raha fuani. Jamani, kitazama nyama nyama hizo mtoto.
Sasa kama unaenjoy ukiwa na mimi, si umpe talaka aondoke. Ana kazi gani? Tubaki wenyewe tujifaidi.
Oh.
Eh. Mpe talaka tubaki wenyewe tuenjoy. Nenda kule kwanza ukakonde uje hapa nikunenepeshe. Alafu kwani zamu tumepeana wiki nzima? Ehe. Nenda kule kamaliza wiki yako ndio uje hapa. Naomba uondoke.
Sasa ndo nimekuja kunenepa sasa jamani, kipenzi changu. Nenepeshe basi jamani. Sasa kipenzi changu, kama mnaamua hivyo sasa, wewe unasema niende kwa bi mkubwa na bi mkubwa amesema nije kwako, lakini wote naona mnanichanganya. Sawa, nimekupata. Wacha mimi niende kwa bi mkubwa, sawa eh?
Sawa.
Jamani, kipenzi changu habibti, hata chumu basi nchumu kidogo jamani. Jamani, raha sana. Au nisiondoke mie eh?
Ah, bwana nenda bana.
Oh, unanionyesha alafu unanifukuza. Mtoto wewe.
Nenda bana mume wangu. Ukishamaliza zamu yako utarudi.
Kweli? Mangi, nipe sukari robo. Jamani, kipenzi changu. Si nisiondoke, nalala hapa hapa.
Nenda bwana. Bwana nenda.
Nalala hapa hapa mimi.
Ah. Mimi sitaki bwana. Bwana nenda.
Haya mke wangu, naenda kwa bi mkubwa. Sawa?
Haya.
Okay. Mangi, nipe sukari robo.
Napigana vipi simu saa hizi tena? Halo.
Baby.
Rama. Maji gani ambayo tunaitana nayo? Nani bebi wako? Eh? Mbona unapenda kusumbuana lakini?
Sasa Jordan jamani, sweetheart, kwa nini umekuwa mkali?
Unasemaje wewe? Utaambia kwamba saa hizi ni usiku? Eh? Wewe sasa ni mke wa mtu. Lazima ukae uhudumie ndoa yako na sio kuhangaika hangaika. Si umeelewa vizuri?
Ah, toa hofu bwana. Huyu bwege kashaondoka, kwanza hata hayupo. Nimwambie aondoke. Kwa hiyo tupo huru kipenzi changu. Naomba uje daktari wangu. Jordan, sikiliza nikwambie. Yaani kama wewe unajitoa ufahamu, mwenzio mimi kichwani 50 rasi, 50 majinuni. Sasa subiri uone. Na kuja huko huko.
Utakiwi kuja hapa. Kwanza na ratiba zangu zingine na hutonikuta. Wanawake mbona wanapenda kunisumbua lakini Eh? Huyu mtu na mume wako. Kwa nini usitulie na mume wako saa hizi usiku?
Wewe fundi sana eh? Yaani laiti kama tungelikuwa hatuzungumzi Kiswahili, ningesema umenipeleka sayari nyingine kabisa. Sijui umejifunzia wapi haya mambo. Unajua sikutegemea kama wanawake wazuri mafundi kama wewe bado wapo duniani. Eh? Yaani umefanya moyo wangu umekuwa na furaha. Kila sehemu ya mwili wangu ambayo ulibahatika kuigusa, yaani kama vile umeipatia faraja nyingine mpya sana. Sema tunapata taharuki kidogo, maana nikiangalia mazingira haya, mtoto mzuri kama wewe, sije likatokea jambo hapa mlipa kodi eh?
Jaisaru mpenzi wangu, kuwa na amani, kwani mimi si ndio kuita? Hakuna chochote kinachotokea.
Ah. Yaani kama umempatia tiba mgonjwa ambaye tayari alikuwa ameshapoteza matumaini.
Rahma, mbona tafutia matatizo mimi lakini saa hizi ni usiku. Hebu tulia na mume wako basi.
Jordan, ongea taratibu basi. Alafu kwa hiyo unapenda kuumiza moyo wangu. Unajua fika mimi nakupenda. Au nifanye nini ili uamini kama mimi nakupenda Jordan?
Hivi kama kweli mimi unanipenda, ningetegemea ungekuja hata na chakula. Lakini umekuja mikono mitupu tu. Kile kibabu kule umesha kiandalia na madevu yake kimekula kimeshiba. Sasa mimi nafanyaje hiyo kazi ambayo unaitaka wewe? Eh? Lakini lazima nile.
Wewe fundi sana wewe.
Nani?